Kibinadamu, wakati mwingine mtu anasomwa katika appearance na mtazamo wake. Huyu anafaa kukaribishwa ofisini akawekwa kwenye kiti cha maana. Huyu hapa nisubirie hapo nje kidogo, nitakuja hapo hapo, kwa sababu kwa namna ulivyojiweka. Kwa hiyo unaonekana kwamba una sura fulani ya udhalili. Wewe unafaa kumsubiria bosi uliomwendea chini ya mti, umsubirie kule kwenye benchi. Akishakuwa tayari amemaliza mipango yake, akijisikia kuwa na muda atakuja kukusikiliza kule. Lakini akikuona umekuja katika mandhari fulani, ambia amkaribisheni, ambia apite, kwamba huyu hatochafua zulia lake ndani. Utakaribishwa na utawekwa mahala panapostahili kwa sababu ya appearance yako. Huu ni ubinadamu, ni ubinadamu kabisa. Lakini umevaa mieboebo yako imechafuka matope, ndio unataka uingie katika ofisi ya mtu ambayo tena kuna mausati yake masafi mazuri, kuna nukia kiyoyozi, we unanuka kikwapa, unataka uingie humo, lazima utaambiwa subiria, subiria, mwambie subiria hapo nitakuja. Appearance. Huu ni ubinadamu upo. Kwa hivyo ukikaa katika mlengo wa wakati na kati, utajenga heshima yako, lakini pia hautokaa katika nafasi ya kiburi.